And all of us.
Na mtazamaji, tukiendelea na mmoja wa wale waliotarajiwa kutangazwa na Ruto kama mgombea mwenza ni seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Kithure Kindiki, ambaye hakuwepo wakati Gachagua akitangazwa kuchukua nafasi hiyo. Wakazi wa Tharaka Nithi wameelezea kutofurahishwa na hatua ya Ruto kutomteua Kindiki. Alan Ochanda amezungumza na hii hapa taarifa yake.
Kuchaguliwa kwa mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kama mwaniaji mwenza wa naibu rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka huu Agosti 9 basi umeweza kupokelewa kwa hisia tofauti kote nchini. Ukitizama katika eneo la Karatina, maeneo ya Nyeri, maeneo ya Mathira ambako wanatoka wanaweza kusherehekea, lakini hapa katika eneo la Mukothima, kaunti ya Tharaka Nithi ambako ndiko alikozaliwa Profesa Kithure Kindiki, seneta wa eneo hili kaunti ya Tharaka Nithi, raia hapa, wakazi hapa wameweza kuelezea kusikitishwa na kufadhaishwa na kutoridhishwa kwa jinsi ambavyo pengine mchakato huo ulivyoendeshwa. Wanasema kwamba wao walikuwa na matumaini kuwa ndugu yao mmoja wao hapa ambaye anatoka eneo hili, Profesa Kithure Kindiki, seneta wao, atakuwa akichaguliwa, lakini hivyo sivyo, kwa sababu sasa yeye aliibuka kama wa pili kutoka pengine nyuma ya mbunge Rigathi Gachagua, na hivyo wameweza kutuelezea jinsi ambavyo wamesikitishwa na kuweza kufadhaishwa na uamuzi huo. Lakini tuzungumze nao tu, watueleze tu ni jinsi vipi wanaweza kuhisi. Utatueleza jina lako na pengine kwa ufupi sana, kwa sababu wengine pia wanastahili kuzungumza. Utueleze umeridhika, hujaridhika.
Mimi
Anza pengine.
naitwa Joseph Matheja na nimekasirika sana. Na nikiconsider qualifications ya Gachagua, nimeona ya kwamba Gachagua kama jana waliconsider maandamano yenye walifanya mpaka wakaamua kuchagua Rigathi Gachagua. Na sasa hii Kindiki alikuwa ana qualify kila wakati, wakipiga kura Kindiki alikuwa mbele, lakini sasa hii kwao Gachagua wakiandamana ndio sasa hii wameamua kuchagua. Sasa sisi tumeamua ya kwamba kama ni hiyo maandamano wameamua, hata sisi Tharaka Nithi County tutaandamana mpaka hapo State House kwa Uhuru ndani mpaka tujue nini inaendelea
Tufanye maandamano.
Sawa sawa.
Kenya hii.
Naam, pengine utueleze jina tu, alafu unajua pia status haiko kwenye haya maneno kwa sababu ni Kenya Kwanza upande wa William Ruto naibu rais.
Mimi naitwa Patrick Njagi. Mimi sijaridhika. Na kitu cha kwanza, hiyo bottom up Ruto alikuwa anatuambia ni bottom up gani ametumia? One. Ruto alikuwa anashughulika naye kutoka Hague mpaka hapa. Gachagua, hii maandamano alikuwa anafanya utoto ni ya nini? Kwani sisi hatuwezi fanya maandamano? Tu. Hiyo kiti tulikuwa tumepromisiwa kutoka kitambo, na alikuwa anakuja ile siku alikuwa kadhoana, alikuja akatuambia nipatieni huyu mtu niende naye wapi? Niende huko juu awe mdogo wangu. Ile siku alikuwa mkodhima hapa hivi, alituomba akatuambia Kithure Kindiki after Uhuru kutoka ni Kithure Kindiki atakuwa nini? Atakuwa vice wangu. Kumeendaje? Kithure Kindiki akatoka akakuwa saizi hawezi kuwa nini? Mimi sijaridhika, hajatumia bottom up na atumie.
Sawa sawa. Pengine jina lako tueleze umeridhika ama haujaridhika.
Mimi naitwa Joram, mimi sijaridhika na hiyo uchaguzi. Juu kwanza hatujui procedure imetumika pale bunge jana pale kwa ile kongamano tuliona Kindiki ndiye top, lakini hapa tukingojea Kindiki tumepata ni kinyume. So mimi sijaridhika.
Alitop, kwani mlijuaje kwamba kulikuwa na mjarabu ama pengine hiyo exercise ya kuweza kuwapigia kura?
Kulingana venye zile kura tuliona kama walipiga pale, tuliona kama Kindiki ndiye alikuwa wa kwanza. Na sasa tu ya.
Sawa sawa. Naam, pengine wa mwisho tu hapa utueleze jina lako, umeridhika na uteuzi wa Rigathi Gachagua na kutengwa pengine kutoweza kufanikiwa kwa Profesa Kithure Kindiki?
Naitwa Steven Mudhuri. Mi kulingana na uamuzi wenye wametoa, kwa maoni yangu juu wameshaamua, mimi naridhika na mimi naambia watu wa Tharaka Nithi watulie juu ile maneno Ruto na Kindiki kuna mahali wamekaa chini na wakapanga ile vyenye watafanya vyenye wata.
Sawa sawa, naam. Okay, naam, kwa sababu pengine unajua ni maoni kinzani tu, kwa sababu wengine pengine hawajafurahia maoni ya wenzao, lakini unajua pengine wale ambao hawajafurahia na wale ambao wamefurahia pengine tu waweze pengine kukubaliana na kuweza kukubali swala kwamba pengine ni mmoja tu ambaye angeteuliwa, na hivyo ni mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua ambaye ameweza kubahatika na kuwa sasa anateuliwa kuwa mwaniaji mwenza wa naibu rais William Ruto katika kinyang'anyiro au kipute cha urais baadaye mwaka huu ama mwezi wa 8 tarehe 9. Na hivyo tutakuwa bado tukiwapasha taarifa hii kwa utendeti katika taarifa zetu za baadaye.
Haya, na mgombea wa kiti cha urais katika muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga ameongoza mkutano wa kampeni jijini Nairobi ulioshamiri mashambulizi dhidi ya naibu wa rais William Ruto na mgombea mwenza mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua, akitaja tikiti hiyo kama ya mafisadi. Wakati huo huo, Raila alitangaza kwamba atamteua mgombea mwenza wake ama mgombea mwenza hapo kesho.